Shule bora kabisa, imetengewa bilioni 1 na milioni 600. Sio zitakuja hizo pesa, tayari zipo. Ina bilioni 1 na milioni 600. Inatakiwa hiyo na form 5 na form 6. Lazima tushukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambaye inaongozwa na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu Mama Samia. Ameleta hiyo bilioni 1 na milioni 600, kwa hiyo itumike. Hii ndio shule ya kimkoa ambayo ni shule bora ambayo ina hela zote. Lakini tunajenga shule kwenye kata ya Gairo pale. Tunajenga shule ambayo naye hela yake imekuja. Tunajenga shule ambayo imekuja milioni 528. Si ndio? Hiyo inajengwa yote bila mchango wa wananchi. Itajengwa maeneo ya Malimbika. Na hata watoto watakaotoka Rubeho, Msingisi, Kwipipa watakayekosa nafasi watakwenda kusoma huko. Wengine hapa, wengine watasoma huko. Hiyo pesa tayari bilioni 528. Na sio hiyo, tuna milioni 258 tunaenda kujenga mabweni na kuongeza form 5 na form 6 pale shule ya sekondari Iyogwe. Na sio hiyo, tuna milioni 348 tunaenda kujenga shule ya Chigera nayo form 5 na form 6. Haya yote ni mwaka huu. Tuna shule za msingi ya Chigani madarasa mawili. Tuna Ikwamba madarasa mawili. Kuna hii ya wapi hapa? Kimashale ndio hiyo, ndio Chigage, Chakwale. Chogoali na Gairo B zote madarasa mawili mawili. Kuna shule zenye vyoo zimetengewa milioni 50 pamoja na kuweka maji. Miundombinu ya vyoo maji, Tabu Hoteli milioni 50. Iyogwe kituo cha afya milioni 49. Ujenzi wa vyoo maji katika hospitali ya wilaya milioni 49. Maana pale panatakiwa pawe na maji hospitali ya wilaya pamoja kuongeza vyoo vya kisasa milioni 49. Sasa ukiangalia hii pesa, Mheshimiwa Mkurugenzi na waheshimiwa katibu na mwenyekiti wa chama, hizi mkiwa wajanja, unaposema miundombinu ya maji, nataka niseme na mbele ya mkutano wa hadhara leo, ukiwa shahidi kwenye hichi kijiji cha Kwipipa kwamba hizi chama mimi nitawapa mafuta, hata mkitaka na posho nitatoa, mtatafuta na wataalamu, posho tutalipa, tutafanya uchunguzi wa kitaalamu shule hadi shule, choo hadi choo na miundombinu ya maji, tuone pesa yetu ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeenda kwa ukweli. Mimi nitajitolea. Lazima ndo kazi ya kamati ya siasa, lakini lazima niseme ukweli, hakuna wakati wananchi wanapata huduma za jamii kama kipindi cha huyu Mama Samia.